Sema ni one term.
Aya.
So nikianza nataka niongelee mambo ya ODM kwanza. Nimeona Joho, Ali Hassan Joho na Gladys Wanga pale Jamhuri Park wako so desperate sana, wameita vijana kutoka Nairobi, wanaambia vijana that Nairobi itaenda na ODM pia, Ruto anaenda kuharibu ODM. So mimi nataka niwaambie hivi, Joho na Gladys Wanga, nimeona mko desperate juu Ruto amewatumia kama condom. Mlikubali Ruto akaingia ODM bila kutumia CD. So kama mnataka kuingia Linda Mwananchi, sisi kama timu Linda Mwananchi tunawakaribisha mkuje Linda Mwananchi, lakini kitu ya kwanza tuko na demands sisi kama Linda Mwananchi. Demand yetu ya kwanza, mkitaka kuingia Linda Mwananchi lazima mresign kwa hizo maposition zenye mko. Joho resign kama mining minister. John Mbadi resign kama finance minister. Opiyo Wandayi resign kama energy CS. Ndio tukubali mkuje Linda Mwananchi. Lakini kama mwezi resign, muache kuongelelea mambo ya Linda Mwananchi, mbaki na Ruto. Huyo Ruto wenyu mwenye anawapotosha huyo, mbaki na huyo Ruto wenyu. Sisi kama timu Linda Mwananchi hatuwezi kubali kitu yoyote kutoka kwenyu kama mwezi resign kwa hizo maposition zenyu kama ma CS. Juu sahii mnalia, na wakati Sifuna alikuwa anawaambia hamkuwa mnasikia. Sifuna aliwaambia Ruto anawatumia, hamkusikia. Sifuna huyu mwenyewe aliwaambia the moment imefika, nyinyi kama viongozi mnafaa mkae chini msikize hao wananchi wanasema nini, mkaona kama Sifuna ni mtu mjinga. So saa hii mko desperate, mnalia, mnataka kurudi timu Linda Mwananchi. Sisi tumewakaribisha, na mkisha resign, mkikuja timu Linda Mwananchi, nyinyi kazi yenu itakuwa ni kuosha vyombo huko nyuma. Nyinyi mtakuwa mnaosha vyombo huko nyuma. Hatutakubali mkae huko mbele juu mmeharibu ODM na Raila Amolo Odinga aliacha ODM ikiwa chama strong. So sisi hatuwezi kubali. Nikienda kwa mambo ya maandamano kesho. Kesho kuna maandamano. Na sisi kama vijana lazima tutajitokeza tuende maandamano. Na nimeona President Ruto kumbe huwa anavaa trouser na ni mwanamke. Amekimbia ameenda nje juu ameogopa. Amechukua huyu mtu mwenye ako na sauti kama ya nyoka, huyu Soprano, ndiye ameachiwa Kenya. Na Soprano, mimi nataka nikwambie hivi. Kesho kama kijana yoyote atakufa hapa Kenya, ujue wewe ndio tutakukujia hapo Karen mahali unaishi. Tutakukujia hapo State House. Rachel Ruto, kesho jua uko na wageni hapo State House. Na mkipika mchele tafadhali muweke chumvi. Ile time yenye tulikuja National Assembly 2023, 2024 I mean, hamukuweka chumvi kwa mchele. Mchele wenyu haikuwa na chumvi. So round hii Rachel Ruto, mimi nakuomba kesho tunakuja kung'oa William Ruto hapo State House juu wako nje. Tukikuja hapo hizo machakula zenyu tafadhali muweke chumvi. Soprano, William Ruto ameogopa, amekuachia Kenya. Kila kitu iko kwa mkono yako. The moment mtu yoyote hapa Kenya atakufa kesho, ujue ni wewe ndio utakuwa na mashtaka ya kujibu. Na PS Raymond Omollo, wewe ndio PS hapa Kenya wa internal security, ukiwa pamoja na mkubwa wako CS Kipchumba Murkomen. Kesho kama kuna mtu yoyote atakufa hapa Kenya, ujue tutawatoa. Mtaresign. Mtaresign ukiwa pamoja na DI, na DIG Eliud Lagat na DG Douglas Kanja. Maisha ya Wakenya iko mikononi mwenyu kesho. Na sisi kama Wakenya tumeona President William Ruto ametumia watu magoons. Hati hao magoons ndio kesho watapiga watu. Hata sisi wenyewe pia ni magoons. Magoons na magoons kesho watakutana. Wale wenye watashinda ni sawa. Kama watatushinda tutakubali. Lakini Kenya najua hawawezi tushinda. Watu kama Robert Alai, watu kama Ringo, watu kama Kasmuel ndio wametumiwa.
Ati kesho hao ndio magoons watapiga watu hapa Kenya. Na sisi kama wananchi, sisi ndio magoons kualiko. Sisi ndio magoons na tuwezi kubali kutishwa na mtu yoyote hapa Kenya. Kenya ni nchi yetu na tuko na haki ya kufanya maandamano mahali popote. Maandamano kesho yetu, kesho itakuwa peaceful. Na hii ni order natoka kwa opposition leaders. Pia nyinyi msitupime, kesho tunaenda maandamano na nyinyi pia mjitokeze muende maandamano. Raila Amolo Odinga alikuwa anajitokeza naenda maandamano. So Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, nyinyi ndio mtakuwa mbele kesho na sisi tunafuata nyuma. Msipojitokeza pia sisi hatutajitokeza. Mjitokeze kwanza, muende maandamano, mkuwe mbele. Mkishaenda mbele, sisi tutakuwa tunafuata nyuma. Rigathi Gachagua, wewe ndio unajua mlango zote za State House, unajua. So wewe ndio kesho utatuongoza tukienda pale State House. Nikimalizia nataka kusema hivi. Hapa Nairobi tumeona tulichagua women rep hapa Nairobi, Esther Passaris. Na Esther Passaris hakuna kazi anafanyia wamama wa Nairobi. Kazi yake ni kupaka ma lipstick. Kazi yake ni kusema venye yeye ndio mrembo hapa Nairobi. So sisi kama wana Nairobi tumekaa chini na tushaamua tutasimama na mama mmoja tu peke yake, Tabitha Mutinda. Huyo ndiye atakuja kukuwa women rep hapa Nairobi. Juu Esther Passaris amefail wamama wa Nairobi. Amefail wamama wa Nairobi totally. Hakuna kazi yeye ametufanyia sisi kama wana Nairobi. Hakuna. So sisi kama wana Nairobi tutasimama na Tabitha Mutinda juu tumeona ile kazi yenye Tabitha Mutinda amefanyia wana Nairobi. Saa hii ako na wekeza fund ya wamama. Wamama wanaenda pale wanachukua loan, wamama wanajisaidia hapa Nairobi. So sisi kama wana Nairobi, mambo ya Esther Passaris tutafunga coming 2027 na tuta make sure tumesimama na mama ni mmoja, Tabitha Mutinda. Asante sana.
Mimi nikitaka kuongelelea mambo ya kesho, maandamano kesho tunakuja, na kama hujajipanga kuwa ready.
Ye.
Maandamano iko set, hata mimi naona ni venye tumechelewa. Ingekuwa vizuri hata tungeanza maandamano saa hii, hata sijui ni nini tunangoja.
Eh. Si ndio? Hata si
Wakenya wenzangu, maandamano ni kesho na iko.
kesho
Wacha usitishiwe na mtu yoyote, usiambiwe chochote na mtu yoyote ati oh, sijui nasikia wameweka magoons, ati goons tumewekewa goons, tunaona wengine hapa ati goons are deployed every akina nywele sauce na mimi nashangaa kweli.
hakuna. Eh. Hakuna guzi, hakuna nywele sasa ndio nani?
Sasa ukituangalia sisi na magoons wenye wamewekwa, mtatuweza kweli?
Hawawezi, hakuna.
Mtatuweza kweli? Mnatuongezea mafuta alafu tukitaka kujitetea wenyewe, kwa sababu nyinyi kama leaders wetu mmeshindwa kutuongelelea, mmeshindwa kutuongelelea. Mnaona ati oh, kazi mnataka kutuwekea magoons, mnataka kutupiga mguu ati tukue one leg. Mjaribu kesho mtaona. Mjaribu kesho mtaona. Na Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat na Douglas Kanja, mjaribu kesho. Kesho mtu yeyote kama atakufa, tutapatana kesho. Tutapatana. Na nikitaka kumalizia niingilie kwa mada ya women rep, yule mama ambaye tunaenda kupea women rep hapa Nairobi.
Tabitha Mutinda.
Tunasema Tabitha Mutinda.
Tinda.
Tabitha Mutinda amesimama na wamama hapa Nairobi.
Eh.
Tabitha Mutinda ndio mama ambayo tumeamua sisi kama wananchi wa Nairobi, tumeamua Tabitha Mutinda ndio tunaenda nayo mbele pamoja.
Eh.
Shukran, shukran bro, shukran.
Eh.
Bila Tabitha Mutinda hakuna mahali tunaenda.
Si ndio?
Kama sio Tabitha Mutinda hakuna hiyo women rep ya Nairobi, itabaki kuwa hivyo hivyo.
Ikuwa hivyo.
Kila kitu ni Tabitha Mutinda.
Shukran, shukran, shukran.
Asanteni.
Nywele sosi.